Idadi ya wataalamu haijawahi kutosheleza hata siku moja. Lakini tunajitahidi, serikali imekuwa ikiendelea kusomesha wataalamu. Mfano sasa hivi tuna madaktari bingwa kwa upasuaji wa ubongo wasiopungua 12 hapa Moi. Lakini nchi nzima tuna madaktari wa kupasua ubongo wasiopungua 23. Kwa hiyo hawa ni wataalamu ambao ukilinganisha na population yetu ya zaidi ya milioni 62 ni wachache mno. Yaani hatujafikia viwango vya kimataifa vya daktari wa upasuaji kulingana na idadi ya wananchi ambao anaweza kuwahudumia. Tuko mbali mno. Kwa hiyo bado tuna demand kubwa ya kusomesha wataalamu wengi kwenye fani ya ubongo, na bahati mbaya sana ni wananchi wakaelewa mafunzo ya ubongo na mifupa yanachukua muda mrefu, na wananchi wengi hawako tayari wengi kwenda kusomea hizi kozi kubwa. Kwa hiyo ndio maana tunao wachache, kwa sababu kwanza mafunzo ni magumu, alafu yanachukua muda mrefu mpaka mtu anazeeka. So naona wengi hapa ni wazee, lakini cha msingi ni kuelewa kwamba bado tuna upungufu mkubwa wa wataalamu. Hizo data za ngapi kwa ngapi hazisaidii. Cha msingi ni wangapi kwa Watanzania, wangapi tuna uwezo wa kuhudumia Watanzania kwa madaktari tulionao. Message kwa wananchi ni kwamba tuna upungufu mkubwa wa madaktari wa upasuaji wa ubongo kulingana na idadi ya Watanzania. Kwa hiyo tunahitaji kuwekeza zaidi. Na bahati nzuri Mheshimiwa Waziri wetu wa Afya ameshaliona hili. Wizara ya Afya imetenga bilioni 8 kila mwaka kwa ajili ya kusomesha wataalamu pamoja na wa ubongo. Kwa hiyo sasa hivi tunawatafuta watu wakasomee hili eneo. Lakini takwimu atakuja akupe mtaalamu wangu kupata hizo exact figures.
And the program or the collaboration with Moi really started at that point when I came to the hospital and worked with Dr. Kinasha, realizing that there was a huge need in terms of capacity building at Moi and in Tanzania. At the time, there were only 3 neurosurgeons in Tanzania. Over the years then, we started working together with the support of Moi, now with the tremendous support of Dr. Makubi and all the other members of the faculty, and also at Muhimbili, to create a program that helps us to build capacity in terms of neurosurgical workforce. But it really goes beyond that. It's not only about neurosurgery, it's also about the nursing education, about the intensive care unit, because at the end of the day, you can only take care of patients in neurosurgery if you can make sure that these patients are really being taken care of before, during, and after surgery. And that requires, of course, also having other specialties on board. The way that we've done this over the years to build capacity is really by training and education. So one of the most important parts of our program is our ability to support fellows, that is doctors, nurses, ICU doctors, for example, from Tanzania who come to New York City to spend time at Weill Cornell Medicine and New York Presbyterian Hospital.
Program kama hii inatusaidia katika kuwa na umoja katika baina ya madaktari na pia nurses, tukijiunga pamoja, tukijifundisha. Ya pili, tunasaidia katika ile teknolojia ambayo tunatumia, kwa sababu kuna teknolojia nyingi sana ambayo hatuna katika sehemu hizi zetu za nchini za Kiafrika, na wale ambao wako kwa sehemu zingine duniani wanatuletea hii ujuzi na kutufunza tukitumia katika sehemu zetu, katika theater na katika clinic zetu, ili tuboreshe ile kazi ambayo tunawafanyia wagonjwa wetu. Katika sehemu za afya katika nchi zetu za Kenya na pia Tanzania, ya kwanza kwa tuna shida nyingine tofauti na nchi zao zimeendelea. Kwa mfano, tuna shida kubwa kwa ajali au shida kwa katika tukiangalia watu zaidi ya 50% ni watu wako chini ya miaka 18. Inamaanisha kuwa tukiangalia katika ile tunaita curriculum, kuna tofauti katika ile vitu ambavyo tunatakiwa kujihusisha nazo zaidi ya wale ambao wako katika nchi zimeendelea. Tuna wataalamu ambao hawatoshi kabisa. Tukiangalia Kenya tuna daktari wafanya upasuaji ni 43, na sijui kwa ukamili namba ambayo iko nayo Tanzania, lakini ni chini zaidi ya hiyo. Lakini watu ni kama milioni 10, 54 million Kenya, hiyo ni 54, na hapa ni